Katibu katika Wizara ya Usalama Karanja Kibicho amesema kuwa operesheni kali inaendelea huko Lamu ili kuwafurusha wanaotatiza amani katika kaunti hiyo. Akiongea huko Mombasa, Kibicho ameelezea kuwa msitu wa Boni ni mojawapo ya maeneo yanayolengwa na serikali ili kurejesha amani.
Ni katika ziara yake katika bandari ya Mombasa ambapo katibu katika masuala ya usalama Karanja Kibicho amedokeza kuwa operesheni kali inaendelea katika eneo la Lamu ili kuwafukuza wale ambao wanatatiza amani katika kaunti hiyo.
It's massive and we expect in a very short time Lamu will be very calm because we have deployed every effort on earth to ensure that those people are repulsed.
Msitu wa Boni ni baadhi ya maeneo ambayo inalengwa na serikali pengine kuweza kuwafurusha wanamgambo wa Al-Shabaab.
And we did that because we realized there is a very well orchestrated program by whoever the perpetrators are to continue sporadic attack on the innocent people in Lamu. And that is why we decided to take a very decisive action.
Katika ziara yake ya miradi ya maendeleo vilevile amedokeza kwamba ameridhishwa na baadhi ya maendeleo katika halmashauri ya bandari ya Mombasa na sehemu zingine ambazo amesema zitakwenda kubadilisha sura ya eneo hili.
Na ni furaha kubwa kwa hakika, manake hii itachangia pakubwa kwenye kuboresha utendakazi katika poti ya Mombasa, na pia itasaidia sana kupunguza ile tunaita congestion, wakati saa nyingine meli zinakuwa nyingi na inakuwa sasa tukipakua inakuwa ni shida sasa kutoa mizigo nje, lakini kulingana na zile barabara ambazo pia serikali inafanya, hii sasa nafikiri itasaidia pakubwa sana kuhakikisha ya kuwa hatuna congestion in future.
Vilevile halmashauri ya bandari hii leo imeweza kupokea kreni tatu kati ya 12 ambazo zinatarajiwa kuweza kuboresha utendakazi katika sehemu hii.
Kubali pia ni program yenye itaisha kwa wakati unaofaa, na tukakuwa na bahati kubwa juu leo tuko hapa na ndio hata zile cranes za kuoffload zinafika, tumeziona sisi sote zikifika.
Kwa muda wa kama miezi 2, but hasa kabisa itakuwa ni mwezi wa 5 tunatarajia kuanza kazi, manake berth pia lazima itengezwe na ikamilike.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.